Kusini Moses Kuria amesema kwamba chama chake cha People's Empowerment kitawateua wagombea katika chaguzi ndogo na pia katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022. Kuria alizungumza akiwa huko Murang'a ambapo alikutana na wanachama wa PEP kufanya mipango ya kukipa chama hicho maarufu na kutoa mafunzo kwa watakaowania nafasi mbalimbali za kisiasa. Hata hivyo, katika uchaguzi mdogo wa Muguga na Kiambaa, mbunge huyo anasema kwamba ameonelea ni vyema kuwaondoa wagombea ili kuunga mkono chama cha UDA kinachohusishwa na naibu rais William Ruto.
Because you know who is to start. Wale watu wako Fred.
Kabaja.
Mwenda.
Aya, the last one hao ambao hawana
Tunasema ni kwamba tutaanza kusajili wale viongozi ambao wangetaka kuwania kiti ifikapo mwaka 2022. Nyote mwakaribishwa muweze kujiunga na chama cha kitaifa, chama cha PEP, ambapo hapo hatubanduki, ila tu tunasema ya kwamba sisi ni Hustler Nation. Kwa hivyo ni kusema ifikapo mwaka 2022 kiongozi wetu kinara ambaye tunampenda William Samoei Arap Ruto ndiye atakuwa akibeba bendera yetu ya uongozi katika jamhuri hii yetu ya Kenya.
PEP kutoka sasa kwenda mbele itasimamisha wagombea viti katika uchaguzi wowote, uwe by election ama uwe uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Na vile tumeachwa na mwenzetu ambaye alikuwa rafiki wangu wa karibu, mheshimiwa huko Kiagu huko Meru, na hapo ndio tunaanza na hiyo tutaongea na wananchi wa huko, tujadiliane vile tutaendesha kazi ya marehemu mbele huko katika eneo la Meru. Kwa hivyo watu wengine wanasema pengine PEP sio chama ya kusimama, ni chama ya kusimama halafu inaacha. Huko Kiambaa tulichukua hatua bila kulazimishwa na mtu ya kuungana na chama cha UDA na kuunga mkono mgombeaji wa UDA Mheshimiwa Njuguna Wanjiku.